Katika video yetu ya leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya miezi 7. Kuna dalili mbalimbali ambayo mwanamke anaweza kuhisi kabisa hii ni mimba ya siku 7. Dalili hizi ni kama zifuatazo. Dalili namba 1 ni uzito mkubwa wa tumbo, yani tumbo kuwa na uzito mkubwa. Kufikia miezi 7, tumbo la mama linakuwa kubwa sana kutokana na ukuaji wa mtoto ndani yake. Hii inaweza kusababisha mabadiliko makubwa katika muonekano wa na hisia za mama. Na pia ukubwa wa tumbo huu unaweza kusababisha mama akahisi uzito mkubwa sana katika tumbo lake. Dalili namba 2 ya mimba ya miezi 7 ni mtoto kuanza kucheza tumboni. Mtoto kupitia kipindi hiki atasikika anapiga mabuti, anazunguka, ndio hivyo. Kwa wanawake wengi kuanza kwenye miezi ya 7 wanaweza kusikia mtoto akipiga mayowe au kuhisi mtoto akicheza ndani ya tumbo katika uelekeo tofauti tofauti. Uonapo dalili hii, fahamu ni dalili ya mimba ya miezi 7. Dalili nyingine ya mimba ya miezi 7, dalili namba 3 ni maumivu ya mgongo. Uzito wa tumbo unaweza kusababisha maumivu ya mgongo na michubuko kwa sababu ya msongo wa ziada kwenye misuli ya viungo, ambapo hali hii husababisha mama anaanza kusikia maumivu makubwa katika mgongo kutokana na uzito ulio wa tumbo, sababu tumbo inakuwa kwa mbele inasababisha mgongo kubeba mzigo mzito sana. Dalili namba 4 ya ujauzito wa miezi 7 ni kutapika au kichefuchefu. Ingawa wengi hupata unafuu kutokana na kichefuchefu cha asubuhi kufikia miezi ya pili au ya tatu, baadhi ya wanawake wanaweza kuendelea kupata kutapika na kichefuchefu hadi hatua za mwisho za ujauzito. Hivyo unapo kichefuchefu na kutapika pia ni dalili za mimba ya miezi 7. Dalili ya 5 ya mimba ya miezi 7 ni matiti kuongezeka ukubwa. Kipindi hiki mwili unaandaa maziwa ya kunywa mtoto anayekuja. Hivyo mwanamke atahisi matiti kuongezeka kutokana na maandalizi ya mtoto anayekuja. Matiti yanaweza kuendelea kuongezeka ukubwa na kujiandaa kwa kutoa maziwa ya mtoto. Dalili namba 6 ya mimba ya miezi 7 ni kupata shida za kupumua. Mwanamke ataweza kupata shida ya kupumua kutokana na ukuaji wa mtoto unaweza kusababisha shinikizo kwenye mapafu na kusababisha mama kupata shida za kupumua, kwa sababu tumbo linakuwa limejaa kwa ndani, hivyo zile nafasi za kupumua zinapunguzwa au zinakuwa ndogo. Kwa mfano, ukila sana tu ugali, ukishiba sana, utajihisi kupumua ni shida, kwa sababu tumbo limejaa, limebana nafasi ya kupumulia. Dalili namba 7 ya mimba ya miezi 7 ni kuhisi mtoto akicheza. Wanawake wengi wanaweza kuhisi mtoto akicheza au kusogea katika ndani ya utumbo. Dalili namba 8 ya mimba ya miezi 7 ni kupata shida katika kufanya kazi nzito. Kutokana na uzito mkubwa wa tumbo na mabadiliko ya mwili, mama unaweza kupata shida kufanya kazi nzito au hata kufanya shughuli za kawaida. Kwani katika kipindi hiki mama hawezi kuinama, hawezi kukimbia wala hawezi kutembea kwa kasi. Hali hii itamfanya ashindwe kufanya zile kazi nzito kutokana na kuongezeka kwa uzito wa tumbo lake. Dalili nyingine ya mimba ya miezi 7 ni kuongezeka kwa shinikizo la damu. Kuongezeka kwa shinikizo la damu, yani ule mgandamizo wa damu. Kupima shinikizo la damu ni muhimu kufuata afya ya mama mjamzito kwa sababu hatari ya shinikizo la damu kwa ujauzito ni kawaida. Kwani kipindi hiki unakuta tayari mishipa zile zimekandamizwa, mishipa za damu, hivyo vinasababisha mama mjamzito shinikizo la damu. Dalili nyingine ya mimba ya miezi 7, dalili namba 10 ni kupata kiu sana. Kwa sababu ya mabadiliko ya homoni na mahitaji zaidi ya maji katika mwili, mama anaweza kuhisi kuongezeka kwa kiu sana. Kwani katika kipindi cha mimba ya miezi 7, mwili wa mama mjamzito unakuwa unahitaji maji kwa kiasi kikubwa sana, kwani maji ndio yanafanya process nyingi sana katika mwili. Hivyo katika kipindi hiki mama anaweza kujihisi kiu sana. Pia dalili nyingine, dalili ya mimba, dalili ya 11 ya mimba ya miezi 7 ni mabadiliko ya hisia. Mama anaweza kuhisi kama kuwa amechanganyikiwa, wasiwasi, furaha kubwa au hofu, hasira. Hizi zote humtokea mama katika kipindi hiki cha miezi 7. Sometimes mama anaweza kuwa Ukimwambia neno moja tu anachukia, anatukana na paniki. Zote hizi zinaweza kuwa ni dalili katika miezi 7 ya ujauzito. Dalili nyingine ya mimba ya miezi 7 ya ujauzito ni kuchoka haraka. Kwa sababu ya mzigo wa ziada ya kubeba mtoto au mabadiliko ya mwili, mama anaweza kuhisi kuchoka haraka kuliko hali ya kawaida. Mama anakuwa amebeba mzigo mzito ambao unamfanya aweze kuchoka haraka sana. Na hizo ni dalili za mimba ya miezi 7. Angalizo ni kwamba dalili hizi sio kwamba zinaweza kukutokea wewe zote kwa mkupuo, hapana. Dalili moja inaweza kumtokea huyu mwanamke na dalili nyingine ikamtokea yule pale, au ukapata dalili mbili kati ya hizi dalili 12, au ukapata dalili tatu. Lakini pia dalili hizi pia zinaweza kufanana na dalili za magonjwa mengine. Hivyo unapo dalili hizi ni vyema kwenda hospitali kupima ili kufahamu chanzo cha dalili. Ni kweli ni dalili ya mimba au ni ugonjwa, kwa sababu baadhi ya dalili zinaweza kufanana na dalili za magonjwa mengine. Kwa mfano, kuchoka sana inaweza kufanana na dalili kama za malaria na homa ya kawaida. Hivyo ni vyema mama mjamzito au mama wa kawaida kufika hospitali kupima ili kufahamu kweli ni dalili ya ujauzito ama ni ugonjwa mwingine. Na hii ni Science Tip. Hakikisha umegusa maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu. Hakikisha umegusa moja ya video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante na karibu tena.